Hello, leo ni siku nyingine tena tupo na Subaru Forester. Ilikuwa ina ya mteja wetu, ilikuwa inawasha taa steering. Hapo tunaingiza diagnosis tupime na tukapata fault code ya kama unavyoona motor fail. Ambao motor fail kwa steering za umeme inakaa kwenye steering rack. Hapo ndo tunapambana kufungua steering rack kama unavyoona. Hapo tushafungua, ya zamani ni hii chafu chafu, nyingine ndo hiyo hapo. Kwa hapo ndo tunafanya mpango tubadilishe steering rack kama unavyoona. Hiyo ni steering rack ya umeme. Hapo tushafunga steering rack, tunaingiza diagnostic machine ku clear fault code ile ya motor fail. Hapo tushafuta kama unavyoona. Tushafuta kama unavyoona. Hapo tumewasha gari na ile taa ya steering EPS imeshaondoka kama unavyoona. Hapo ndo tunamalizia kufunga funga steering ili mteja akatumie gari lake.